Baba, jioni ya leo tuna kiu na neno lako, tuna kiu na nguvu zako, tuna kiu na wewe Roho Mtakatifu. Tunafahamu sio kwa akili zetu, sio kwa nguvu zetu, ila ni kwa uwezo wako. Tunajishusha chini ya mbawa zako, tunashusha mazoea, tunashusha kiburi, tunashusha kukufahamu wewe, ila tunaialika Roho yako, yule Roho Mtakatifu, yeye ndio akashughulike jioni ya leo, akashughulike na maisha yetu, akashughulike na mahitaji yetu, akatuponye, akatufungue, akatuweke huru, kwa sababu nguvu zako ni dhahiri, Roho wako Mtakatifu ni dhahiri. Wewe sio hadithi za kale, ila wewe ni dhahiri. Tunajimimina chini ya mbawa zako kwa sababu tunaamini tulivyoingia sivyo tutakavyotoka, na mioyo yetu iko tayari kuhudumiwa na wewe, roho zetu ziko tayari kuhudumiwa na wewe. Tunafunga mazoea, tunafunga mazoea ya kila namna, tunafunga mawazo ambayo hayaendani na wewe, tunafungulia dirisha lako, ukatuguse kwa mguso wako, ukatuponye kwa uponyaji wako, kwa sababu mkono wako sio mfupi. Wewe uko kila sehemu. Na Baba, watoto wako tuko tayari jioni ya leo, kwa huu muda mchache tutakao kwenda kupata muda na wewe Baba yetu, na sisi tukiwa kama watoto wako, tunahitaji kusikia kutoka kwako na tunahitaji kupona kutoka kwako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Karibu kae. Asante praise team, nitawahitaji baadaye kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tulikuwepo wiki iliyopita? Almost. Wangapi leo ni mara yao ya kwanza? Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yao. Wiki iliyopita tulijifunza kidogo, sio kidogo sana, kuhusu, tulijifunza nini? Kitu gani dadangu, unakumbuka? Sauti inayotokana na Mungu, si ndio katika kusudi lako. Tukasema leo tungeweza kuingia kidogo kwenye kipengele cha pili, lakini Roho Mtakatifu amenipa kitu ambacho tunatakiwa tumalize nacho siku ya leo, na wakati mwingine tutaendelea kile kipengele ambacho niliahidi tungekifanya leo. Na Roho Mtakatifu jioni ya leo amenielekeza niseme na wewe, na tutaingia kwenye maombi. Kama tuliona sauti ambazo zinatokana na Mungu au kusudi lile ambalo linatokana na Mungu, leo tuangalie sauti inayoharibu kusudi la Mungu, ama sauti ambazo hazitokani na Mungu na Roho wake. Na utashangaa baadaye tutakapoingia kwenye maombi jinsi Roho Mtakatifu atakavyojifunua jioni ya leo, kwa sababu utakuwa unauelewa kuhusu sauti inayolinda kusudi la Mungu na hizi sauti zingine ambazo zinaharibu kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Sauti inawezekana ikawa hii ninayoisema ambayo naisikia ni sauti. Sauti inawezekana ikawa ni maandishi, ni sauti. Sauti inawezekana ikawa ni mazingira. Sauti inawezekana ikawa ni mawazo. Sauti inawezekana ikawa ni ideas. Ndio maana ukikaa mwenyewe kuna sauti unaisikia ndani, si ndio? Au kuna mtu asikiagi ndani sauti? Lakini hiyo sauti huisikii kwenye masikio yako, lakini kuna kitu unakisikia ndani. Na wangapi tunaisikiaga hii sauti? Yes. Kwa hiyo sauti inawezekana ikawa ina sauti, ina sauti kama hivi, na inawezekana sauti siwe na sauti, lakini ni sauti. Kwa viongozi, kiongozi anaweza akakuandikia barua, lakini ukisoma ile barua automatically sauti yake unaisikia ndani yako. Kwa mfano, una bosi wako akakuandikia barua au akakuandikia memo, ukiwa unaisoma sauti yake inaongea ndani yako.
Biblia inasema imani huja kwa, lakini tunaisikiaje imani? Tunaposoma neno la Mungu, si ndio? Maanake tunaposoma neno la Mungu kuna sauti inaingia ndani yetu automatically. Sasa leo tutaangalia kuna sauti nyingi sana ambazo zinakuja kuharibu lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yetu. Na kama watoto wake wengi kwa namna moja ama nyingine, kuna kusudi ambalo Mungu alikuwa amelidesign ndani yetu, lakini tulipoanza kusikiliza sauti zingine, hilo kusudi likaondoka. Biblia inasema inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu. Maana yake ni nini? Maana yake wakati unaanza hadi imetokea hii njia, kuna aidha kuna wazo lilikuja ndani yako, ama kuna mtu alikuja akakwambia habari fulani, ama mazingira yalikuonyesha. Kama ni biashara, ukiwekeza hela zako kwenye hii biashara unakwenda kupata faida. Kama ni mke ama ni mume, uliona kabisa wakati mmeanza urafiki, ukimwangalia yule dada unaona kabisa huyu ni mke wangu. Ukimwangalia yule kaka unaona kabisa huyu ni mume wangu. Na mkiwa kwenye hayo mahusiano unaona mpaka aina ya nguo mtakayovaa kwenye harusi. Unaona aina ya pete utakayonunua. Unaona jinsi marafiki zako watakavyokuletea zawadi kwenye hiyo harusi. Unaona jinsi mtakavyocheza kwaito wewe na mwenzako, mtakavyoingia ukumbini. Inaonekana nzuri kabisa. Lakini ili hiyo njia itokee, kulikuwa kuna aina ya sauti iliyokuja ikakwambia huyu ni mtu sahihi wewe kuweza kuingia naye kwenye ndoa. Uliwekeza hela zote kwenye hiyo biashara, kuna aina ya sauti, aidha ni mawazo, aidha ni ushauri, aidha ulisoma, aidha uliona wanasema biashara ya mapapai sasa hivi inalipa, kila mtu analima mapapai, na wewe ukaamua kuchukua hela ukaweka. Ukaenda vikoba ukakopa, ukaenda benki ukakopa, ukaweka kulima mapapai. Lakini kuna aina ya sauti ilikuja kukuambia kwamba wekeza hapa utapata faida. Nakumbuka kuna kipindi fulani kulikuwa kuna nani inaitwa desi. Mnakumbuka desi? Watu tulitoa hela benki tukapeleka desi. Tunaambiwa ukiweka hela, ukiweka 10,000 unapata mara ngapi? Mara mbili, inazaa. Ukiingiza watu inazidi kuzaa. Benki zikachukuliwa hela zote. Nakumbuka rafiki yangu mmoja alinifuata akanishauri akaniambia, Godi, wekeza, weka hii hela. Nikamwambia nikopeshe niweke, akakataa. Nikamwambia sina hela, wewe nipe za kwako alafu niwekeze, alafu nikipata nitakurudishia. Akakataa. Lakini kila mtu aliweza kuweka zile. Mimi nakwambia, na tena makanisani tuliaminishwa ni sehemu ya kuwatoa Wakristo. Ni sehemu ya kutuinua kiuchumi. Kwa sababu nadhani baadhi ya viongozi sijui walitoka huku kwetu, sijui. Lakini kila mtu alikuwa anaona anapata nini? Anapata faida. Baada ya muda, nadhani kila mtu ana historia na desi yake. Kuna watu mbegu zetu zimeishia huko huko. Lakini wakati unataka kuweka, kama kuna mtu angekujitokeza akakwambia ndugu yangu usiweke hela, usingeweza kumwamini. Angekwambia huko mwisho kuna kwenda kutapeliwa, kuna kwenda kupoteza hizo hela, usingeweza kumwamini. Kwa sababu gani? Pale mwanzoni watu wanakuja na shuhuda. Niliweka milioni 1 nimepata milioni 2. Nimeweka milioni 10 nimepata milioni 20. Kila mtu alionyesha hiyo njia ni njia sahihi ya kumtoa kwenye umaskini. Lakini mwandishi anasema, lakini mwisho wa hiyo njia, lakini mwisho wa hiko ulichokiwekeza, mwisho wake madhara hayaonekani mapema, madhara hayaonekani mwanzoni. Pale mwisho ukiwa umeshaolewa, umeingia ndani ya ndoa na yule kaka au na yule dada, mmecheza sana, mmeimba sana, mko ndani ya ndoa, ndipo unapokuja kugundua niliyemuoa sio mtu sahihi. Ndipo unakuja kugundua ile hela ambayo niliiweka kwenye hii biashara Hii biashara sio sahihi. Ndipo unakuja kugundua, laiti ningekuwa nimepata muda kidogo, ile sauti niliyokuwa naisikia inanisukuma kwa haraka nisingeisikiliza. Na siku zote sauti ya Mungu mara nyingi inazidiwaga na sauti ya muovu katika kufanya jambo ambalo sio sahihi. Sauti ya Mungu inakujaga kwa upole sana, inakwambia subiri kidogo. Sauti ya muovu inakwambia ukichelewa utafilisika. Sauti ya muovu inakwambia usipo muoa huyu dada, kuna jamaa anamtaka kumchukua. Sauti inayoharibu kusudi inakimbiza jambo ili uharibifu uweze kufanyika kwa haraka. Sauti ya Mungu inakwambia subiri kidogo. Njia za Mungu siku zote sio njia ambazo zinaonekanaga mwanzoni ni nyepesi. Kama inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uharibifu. Manake iko njia inayoonekana sio sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni furaha. Manake nini? Njia za Mungu zinawezekana hazikubaliani na mazingira. Njia za Mungu zinawezekana hazikubaliani na vile ambavyo wewe unataka. Njia za Mungu inawezekana muda mwingine zinakuumiza, lakini Mungu anasema endelea kusubiri hapo hapo, mwisho wake utaenda kufurahia. Na njia za Mungu, sauti yake inapokuja haiendani na mazingira kabisa kabisa. Watu wote ambao walisikia sauti ya Mungu, mazingira yaliwakataa. Daudi alikuwa mchungaji, mtoto mdogo miaka 17, yuko polini anachunga. Mzee Samuel anakuja, anamwambia unakuwa mfalme, anamiminia mafuta, anamtawaza kuwa mfalme, kijana anayetoka kuchunga kondoo, kuchunga mbuzi za baba yake. Mchafu, anakuja na vumbi, anaambiwa lakini wewe ndo mfalme wa Israeli. Anapewa hayo maneno na kupakwa mafuta, anategemea aingie kesho awe mfalme. Anaitwa ikulu, anaingia ikulu, lakini haingii kama mfalme, anaingia kama mpiga kinubi. Imagine mtu ambaye amepakwa mafuta na nabii mkuu anayesikilizwa na Mungu na nchi ya kwamba wewe ni mfalme. Angalia njia yake, anaingia kama mpiga kinubi. Haitoshi kuwa mpiga kinubi, anakuwa mbeba silaha wa mfalme. Anamtumikia mfalme ambaye anajua kabisa hiko cheo ni cha kwangu, sio cha kwako. Angalia njia za Mungu. Haitoshi, anatafuta kuuawa. Mtu ambaye amepakwa mafuta na ana sauti ya Mungu anatafuta kuuawa na mfalme. Anakimbizwa, anakimbia ikulu, anakaa nyikani polini miaka na miaka. Kwa sababu gani? Roho yake inatafuta kuuawa, lakini ana neno la Bwana kwamba wewe ni mfalme. Lakini ufalme hautokei kwa mara moja. Ndani yake ana neno la Bwana, lakini anamwambia Bwana, lile neno lako liko wapi? Mbona halitokei? Mbona mkuki umenikosa kosa kuniua? Ni kweli ni Mungu ama ni shetani? Afu Bwana anamwambia ni mimi Mungu. Njia za shetani ni nyepesi. Shetani anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu jitupe, nitakupa kila kitu. Nisujudie, nitakupa kila kitu. Simple. Shetani anasema kama unamtaka huyu jamaa awe mume wako, lala naye. Kama unataka hiki cheo, toa fedha kidogo. Simple. Na umeangalia, anakuambia unamwona fulani? Nimempa cheo mimi yule. Ni kwa sababu gani? Alikubali, alitoa rushwa kidogo. Alikubali, alilala na bosi. Ukiangalia una utakatifu ndani yako. Umeshakaa miaka 6 7, mtu anakuja mara moja chap, anachomoka, amekuzidi. Umekaa miaka mingi haupati watoto. Alafu mtu anakuambia kuna njia nyepesi. Kuna huyu babu ukimfuata, unapata watoto. Unaona mimi watoto wangu nimewapata kwa namna hiyo. Wewe bado unaendelea kuomba mbele za Mungu. Mwaka wa 7 haupati watoto. Sauti inapokuja, njia inapokuja, unaijua hii njia ingawa ni nyepesi ni nzuri, mwisho wake ukoje? Mungu anatamani anapotupitisha mwisho sio sisi tujichukulie utukufu, ila yeye ajichukulie utukufu. Hiyo ndo principle ya Mungu.
Mungu anawaambia wana Israeli, nimewapeni nchi ya Kanaani, na wanatoka kwa shangwe, lakini walitumia miaka 40 jangwani. Wana neno la Mungu, wana sauti ya Mungu, lakini hawaioni nchi ya Kanaani. Wanafika sehemu wanatamani warudi Misri, wanatamani kurudia maisha yao ya nyuma. Kuna bahari hawawezi kuvuka, lakini Mungu alishawapa neno, nimewapeni Kanaani. Wanafika wanakuta kuna majeshi, kuna watu wengi wanataka, wale watu wanasema ni wakubwa na walijiona kama mapanzi. Wakasema hatuwezi kwenda kupigana nao. Huyo ndo Mungu, hiyo ndo sauti ya Mungu. Inapita, inakupitisha kwenye mazingira ambayo sio sawa. Lakini njia nyepesi siku zote, njia ya shetani inakuja na mbwembwe nyingi na shangwe nyingi, inakuonyeshia wewe ni mkubwa, wewe unaweza. Na moment unaikubali hiyo njia, utaanza vizuri. Na inaweza kachukua miaka, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini kuna mwisho ambao shetani amekutegea uweze kufika. Na inapofika huo mwisho, mauti inachukua nafasi yake, kwa sababu mauti ilikuwa inasubiria mwisho. Mauti haikuanza mwanzoni, ungeishtukia huyu ni shetani. Shetani amejificha, analiacha neno lake, anaiacha sauti yake ikufuatilie. Kuna mwisho ambao umewekewa baada ya miaka miwili, baada ya mwaka mwingine, miaka 5, mwingine hata miaka 30, anakuja kujua alichokifanya miaka 10 hakikuwa sawa. Mstari wa 13 anasema, hata wakati wa kucheka moyo huwa na huzuni. Manake nini? Kuna muda unafika, umeshakaa kwenye hiyo biashara, umefungua maduka mengi, kwenye hiyo ofisi umekaa, unaona sasa ni muda wangu wa kufurahi, watoto wangu waweze kusema baba alifanya kitu, mama alifanya kitu. Wakati unataka kuanza kufurahi, mauti zinaanza kuchukua nafasi. Mauti zikianza kuchukua nafasi, huzuni inaingia ndani ya moyo wako. Kila kizuri ambacho ulikuwa unakiona mwanzoni kinaanza kupotea. Ulikuwa na maduka 10, linaanza kufilisika moja, unafunga, la pili unafunga, la tatu unafunga, la nne unafunga. Mwishowe huwezi kutoka tena, unafilisika. Nikiwa Dar, kuna baba mmoja alikuja, tukawa tunamhudumia, tuna session ya kila Jumamosi ya counseling na kaka Noel. Akaja anaanza kukuelezea, anakwambia mwanangu, kwenye huo mkoa alikuwa anatokea, anasema mimi ni tajiri, nilikuwa na fedha, nilikuwa nina hela. Nikikwambia mimi ndo nilikuwa supplier mkubwa wa 1 2 3. Sasa hivi mwanangu hata 10,000 sina. Anaambia baba, nini kilitokea? Anasema hata mimi sijui. Hata mimi sijui. Ila tu ninakumbuka kuna mtu nilimwalika kwenye biashara yangu, tulikuwa partner, nilianza vizuri. Nilipomwalika huyu mtu, alipokuja tukaanza kushirikiana, ndipo ambapo nikaanza kuona vitu haviendi sawa. Mwanzoni tulipata faida sana, mara ya kwanza, mara ya pili, tumekaa vizuri. Ila baada ya muda vitu vikaanza kufa. Unamuombea katikati ya maombi, vitu vinalipuka. Nini? Wanasema ni sisi. Wakati amemkaribisha na sisi tukaingia. Tulikuwa tunamtafuta muda mrefu, tunamkosa, namna gani tutampata? Ila alipomkaribisha huyu, wakaweka agreement pamoja na sisi tukaingia. Na tumetimiza lango letu. Imagine kama angesikiliza sauti ya Bwana mapema, angeepuka kufanya biashara na kila mtu. Kuna watu maisha yetu yameharibika, sio kwa sababu sisi ni wabaya ama tumefanya vibaya, ila watu tuliowakaribisha kwenye maisha yetu walikuja na roho ambazo zina mauti. I'm telling you. Kuna vitu ambavyo havisogei kwako, sio kwa sababu wewe ni mbaya, unafanya kila linalowezekana. Lakini kuna roho sehemu zimepata nafasi, zikaingia kwa namna ya kujificha sana, zikatumia njia nyingine zikaingia kwetu. Hizo roho zimekaa zinasubiria kufanya uharibifu. Biblia inasema wakati moyo unataka kufurahi ndipo huzuni inaingia. Kuna muda umekaa na mtu uchumba miaka 7 8, unategemea sasa ukaveshwe pete ukaingia kanisani, ndipo yule kaka anajitokeza anasema siwezi kuendelea na wewe tena. Unaanza kufikiria nianze upya kuanza mahusiano, nina miaka 32, ngoja nitumie shortcut, nimtafute mtu, nipate mtoto, niendelee na maisha. Unapofanya hivyo, shetani ndipo anapofurahi.
Sauti yake imepata nafasi ndani yako. Anamalizia anasema, na mwisho wa furaha ni uzito wa moyo. Mtu wa namna hii, mazingira kisha mharibu, moyo wake hauna tena nafasi ya kufanya jambo jingine jema, kwa sababu ya ule uharibifu ambao umefanyika, kwa sababu ya ile aina ya sauti ambayo iliingia kwake. Nini kinacho, hizi roho zinafanyaje kazi ziweze kuingia kwetu? Hizi sauti zinapitia pitiaje? Namna gani zinafanya ziweze kuingia katika maisha yetu? Zimetokeaje ziweze kuingia? Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17,
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.
angalia hii sauti. Mungu anamwambia Adam, Mungu aliwadesign, walikuwa wanaisikia sauti ya Mungu peke yake. Mungu amewatengenezea garden Eden. Mungu amewapa kila kitu. Afu Mungu akampa majukumu Adam, nenda katawale ndege wote, kila kitu katawale, ukailinde na ile bustani. Lakini alimpa masharti. Adamu akafanya. Adamu alikuwa haisikii sauti nyingine, alikuwa anaisikia sauti ya Mungu tu. Shetani akajua, nikienda kwa Adamu, Adamu atanijua, kwa sababu Adamu anaijua sauti ya Mungu wake. Katika hii Eden hakuna sauti nyingine Adamu anaijua kuliko sauti ya Mungu. Na ndio maana nyoka hakuja kipindi Adamu yuko peke yake. Nyoka alikuja wakati Eva amefanya nini? Amekuja. Manake nini? Adamu ametoka kuisikia sauti moja, ameanza kuisikia sauti ya pili. Akawa anaisikia sauti ya Mungu, akawa anaisikia sauti ya Eva. Na Adamu anajua kusudi lake ndani yake. Ninatakiwa niilinde bustani ya Mungu. Ninatakiwa niilime bustani ya Mungu. Ninatakiwa nipate mazao na faida ndani ya Eden. Mungu anajua kusudi ambalo ameliweka ndani yako. Mungu anatamani ulime. Mungu anatamani uvune. Mungu anatamani upate mafanikio ukiwa ndani ya Eden. Na Mungu amedesign kila mtu ana Eden yake ndani yake. Hiyo kazi ambayo unafanya, Mungu ameidesign iweze kuitunza, iweze kukupa mafanikio, uweze kusogea kupitia hiyo kazi. Kuna ufalme katika hiyo kazi. Kuna kufahamika katika hiko unachokifanya. Shetani anajua ukiendelea kufanya hivyo unamtumikia Mungu. Anachokitafuta kwako akuletee mawazo ambayo utatwist kutoka unachokifanya sahihi ufanye ambacho sio sahihi. Na shetani anajua akija yeye na sura yake utamjua huyu ni shetani. Shetani anajua akija usiku kwa ndoto na kukutisha utamjua huyu ni shetani. Shetani anachokifanya, anatumia vitu ambavyo ni vile vile unavyoifanya kila siku. Anatumia watu wale wale ambao unawaamini. Anatumia mazingira yale yale ambayo unayaamini. Bustani ile ile ambayo alikuwa anailima, ardhi ile ile ambayo alikuwa anailima Adam akiwa Eden, ni ardhi hiyo hiyo aliendelea kulima, lakini sasa hivi analima upande wa pili, upande wa laana. Anatoka na jasho, lakini bado kazi ni ile ile. Sasa hivi imelaaniwa, sasa hivi imelaaniwa. Mwanzoni ilikuwa ina baraka. Na hiko ndicho shetani alichokuwa anakitafuta. Shetani anachokitafuta kwako, usikilize wazo fulani, uanze kulifanyia kazi hilo wazo. Na wakati unalifanyia wazo, kusudi la Mungu umeliacha. Bibi yangu inaniambia, Mungu akamwambia, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako. Imagine. Mungu anamwambia Adam, umeacha kusikiliza sauti yangu, umeisikiliza sauti ya mke wako.
Mungu anasema, Godfrey, umeacha kusikiliza sauti yangu, umeanza kusikiliza sauti za marafiki zako. Godfrey, umeacha kusikiliza sauti yangu, umeanza kuyasikiliza mawazo yako. Umeacha kusikiliza sauti yangu, umeanza kusikiliza mazingira yanayokuzunguka. Na ni kwa nini Mungu anamwambia Adam, umesikiliza sauti ya mke wako? Ni kwa sababu wakati Eva anaongea na Adam, Eva tayari alikuwa ameshaingiliwa na nyoka. Nyuma ya sauti ya Eva kulikuwa kuna sauti ya nyoka inaongea. Kwa sababu gani? Nyoka alimdanganya Eva. Nyoka alibadilisha mawazo ya Eva. Kwa hiyo chochote anachokiongea Eva sio Eva anayeongea, ila ni nyoka anayeongea. Chochote anachokifanya Eva sio Eva anayekifanya, ila yule nyoka nyuma ya Eva ndio anayefanya. Wakati Eva amempa sikio shetani, mtazamo wake ukabadilika. Biblia inasema ukala tunda ya mti ambao nilikuagiza usile. Imagine, umepata mafanikio, lakini hayo mafanikio sio sawa sawa na mapenzi yangu. Wakati anakula tunda, matunda ni mafanikio, matunda ni matokeo. Yes, amepata matokeo, lakini matokeo aliyoyapata Adam, tunda alilokula Adam ni tamu, lina radha, lakini lilikuwa sio katika mapenzi ya Mungu. Na amekula kwa sababu alisikiliza sauti ya Eva. Wakati anaisikiliza sauti ya Eva, nyuma ya Eva kulikuwa kuna nyoka anayemcontrol Eva. Kumbe inawezekana tunafanya tunavyovifanya, lakini nyuma ya tunavyovifanya hayuko Mungu, ila shetani ana control tunachokifanya. Tunaweza tukaingia kwenye ndoa, tunajua tuko ndani ya ndoa, lakini hiyo ndoa, nyuma ya hiyo ndoa ni shetani ana control hiyo ndoa. Inawezekana tumeanza biashara na tumefikia kwenye hatua nzuri, tunapata mafanikio mazuri, lakini nyuma ya hiyo biashara anaye control hiyo biashara ni nyoka. Inawezekana tuko shuleni tunasoma na tunafaulu vizuri, lakini anayetuongoza ni nyoka. Nilikuwa design niwe engineer, nimeacha kuwa engineer, nimeenda kusomea accounts. Mafanikio ambayo Mungu ananitaka niyapate nikiwa nimesoma accounts ni tofauti na mafanikio ambayo ningepata engineer. Engineer nitapata degree, lakini nita struggle kupata kazi. Wakati ningekubali kufuata kusoma accounts, inawezekana kuna njia ambayo Mungu alinitengenezea sawa sana mapenzi yake. Kumbe kuna watu wengi ambao wana mafanikio, kuna watu wengi wamekimbia, kuna watu wengi tunawaona kama role model, lakini nyuma ya hao watu kuna nyoka anaye control kila wanachokifanya. Mungu akamwambia Adam, kwa sababu umeisikiliza hii sauti na kwa sababu hii sauti ni sauti ya nyoka, kuanzia leo utakula kwa shida. Kuanzia leo umelaaniwa. Ni kwa sababu ya sauti aliyosikia sio sauti sahihi. Shetani ametempa na maisha yetu. Shetani ametempa na uchumi wetu. Shetani ametempa na ndoa zetu. Shetani ametempa na biashara zetu. Shetani ametempa na maisha yetu. Na tukimwangalia hatumuoni shetani, tunaona watu wetu wa karibu ambao wanatupenda sana. Lakini nyuma ya hao watu kuna nyoka anayewa control. Ujue leo ni vigumu sana ukaja kuambiwa kwamba labda baba yako ndiye anasababisha maisha yako yawe jinsi yalivyo. Natolea mfano. Ni ngumu sana kuingia akilini. Au uje kuambiwa jinsi ulivyo, shida unayopitia ni kwa sababu ya rafiki yako wa karibu ambaye unashare naye kila kitu chako. Ni kwa sababu gani? Shetani anajua hawezi kumtumia mtu wa mbali, atamtumia mtu wako wa karibu unayempenda sana ili aweze kuingia na kufanya kazi ya uharibifu kupitia rafiki yako. Kuna watu ambao kupata fedha sio shida kwao. Wanapata fedha kila siku, lakini hizo fedha kadri zinavyoingia ndivyo anavyopata mawazo mapya ya biashara mpya kila siku. Leo atachukua vitunguu kutoka Morogoro, anaenda, baada ya miezi miwili anaacha, anachukua viazi kutoka Mbeya, anakwenda, hela zinazidi kutoka, zimeingia lakini hazikai, zinaingia lakini hazikai.
Kuna sauti ya mawazo mapya kila siku inaingia kwake kumwambia hiyo hela fanyia biashara hii, na anapochukua ile hela kuingiza kwenye hiyo biashara, hiyo hela hairudi. Kuna kipindi nilikuwa na microfinance, nilikuwa nakopesha watu hela. Kuna mtu tukamkopesha mimi na mwenzangu hela nyingi kidogo, akawa anafanya biashara, akaonyesha jinsi ambavyo biashara inakuwa nzuri, tukampa. Mwisho wa siku akadefault, akashindwa kabisa kurudisha ile hela. Akakopeshwa tena na mtu mwingine, akashindwa, hela imeenda kabisa. Mwisho akauza nyumba yake, akauza kila kitu, akafilisika kila kitu. Lakini mwanzoni alifanya biashara, akapata hela nyingi sana, akajenga nyumba nyingi, akafanya vitu vikubwa. Iko njia ionekanayo nzuri mwanzoni, ila mwishoni ni mauti. Ukisoma kitabu cha Wafalme, kuna mfalme mmoja anaitwa Ahabu, akaungana na mfalme mwenzake anaitwa Yehoshafati, wakataka kwenda kupigana kuokoa mji mmoja. Wakaitwa manabii wote katika hiyo nchi. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Wafalme 19 nadhani mlango. Basi alivyoita wale manabii, manabii wakamwambia mfalme, nenda utafanikiwa hii vita. Yehoshafati akamwambia Ahabu, umemaliza manabii zako wote katika hii nchi? Akamwambia kuna mmoja anaitwa Mikaya, ila simpendi kwa sababu ananiambia maneno mabaya. Akamwambia mlete na huyo tumsikilize anasemaje. Mikaya akaja akamwambia mfalme, ukienda unakufa. Mikaya akapigwa kibao na kuhani mkuu na nabii mmoja mkuu wa pale. Akamwambia haiwezekani roho wa Bwana atoke kwangu aje kwako useme hivi. Akamwambia kama ukienda kwenye hiyo vita Ahabu ukarudi salama, mimi sio mtumishi wa Mungu. Angalia, manabii wote wote walimwambia Ahabu unashinda hii vita. Walimuonyesha Ahabu kwa sababu Ahabu alikuwa na vifaa vingi, ana majeshi mengi, ana watu wengi. Alafu ameungana na mfalme wa Yuda na mwenyewe akaongeza nguvu. Kila kitu kilikuwa kinaonyesha Ahabu anashinda ile vita. Na nabii, fikiria, nabii, manabii wote wa nchi nzima, watumishi wa Mungu, walimwambia Ahabu unashinda hii vita. Na ukisoma wakati manabii wanasema vile, mbinguni kulikuwa kuna kikao kimekaa. Mungu anasema nataka nimuondoe Ahabu, na muondoaje? Pepo likainuka likasema, Mungu mimi nipe tu nafasi, nitaenda kupeleka neno la uongo kwa manabii wote. Kwa hiyo Ahabu anasikiliza neno la manabii akijua ni neno la Mungu, lakini kuna pepo limezungumza hilo neno la Mungu, hilo neno la kwenda vitani. Sio Mungu amezungumza na manabii, ila pepo limezungumza kwenye vinywa vya manabii. Mikaya peke yake kati ya manabii wa nchi nzima aliwaambia mfalme, usiende, ukienda hii vita unakufa. Na halikuonekana ni jambo jema. Kuna muda tunaruhusu kufanya kwa sababu tumeona kila mtu aliyetuzunguka anafanya hiko ambacho tunatakiwa kukifanya. Ukiangalia kwenu wote ni mainjinia na wewe unataka kuwa injinia. Ukiangalia kila mtu anakuambia I say hiyo biashara weka hela. Kila mtu na kila kitu, mazingira yote yanakuonyesha unakwenda kupata mafanikio. Watu wanasemaga sauti ya wengi ni sauti ya nani? Ah, sio kweli, sio sauti ya Mungu. Mungu atetewi na sauti ya watu. Mungu anajitetea mwenyewe. Wote mnaweza mkawa negative, lakini mtu mmoja tu akawa positive. Inatokana na masikio yako yana uwezo wa kusikia sauti gani, yanaweza kuchuja sauti gani ya Mungu. Adam hakujua hii sauti ya Eva sio sauti ya Eva wala sio sauti ya Mungu. Alishindwa kujua kwa sababu ya matunda, kwa sababu ya tunda lilokuwa amepewa. Wengi tunashindwa kujua hii ni sauti ya muovu kwa sababu ya mafanikio ambayo tunayo. Wengi tunashindwa kujua huyu ni shetani kwa sababu tumepata mafanikio kupitia kile tunachokifanya. Wengi tumeshindwa kujua kuna mauti mbele inatusubiria kwa sababu kila siku tukiona tunapata faida ya iko tunachokifanya. Wengi tumeshindwa kumjua kwamba kuna nyoka ndio anaye operate kwenye haya mahusiano yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyo mtu ambaye uko naye hakuna chochote kinachoonekana kwake ni kibaya. Na shetani yuko very careful.
Ana akili. Biblia inasema ni mwelevu, ana hila, anajua kabisa unapenda wakaka warefu, unapenda wakaka weusi, unapenda wakaka wanaosoma neno la Mungu, wameshika Biblia. Anakuletea mtu wa namna hiyo. Shetani anajua kabla hujaanza hiyo biashara unataka ufanye visibility study, unataka ufanye marketing analysis, unatakiwa utafute wataalamu. Yes, anakuletea hao wataalamu na wanakushauri namna bora ya kufanya biashara. Shetani anajua huyu nikimwachia kwenye uchumi atamtumikia Mungu kwa moyo wake wote. Anachokifanya, anakusababishia upate kazi, lakini hiyo kazi haitaweza kusababisha usogee. Utapata hela za kila siku za kununua unga, za kununua mafuta, za kupeleka watoto shule ya kawaida, utabaki hapo hapo na relax. Unasema bado namsubiria Bwana atatenda kwenye maisha yangu. Shetani anajua, amejificha nyuma ya Eva. Ukimwangalia unamuona Eva, ukiliangalia unaliona tunda, lakini light ungejua hilo tunda likutoka katika ule mti wa Bwana. Hilo tunda limetoka katika mti uliokatazwa. Hiyo sauti unaoisikia na unafanya unachokifanya haikutoka katika ule mti wa Mungu, haukutoka katika matunda ya Mungu, umetoka katika matunda yaliyolaaniwa, umetoka katika matunda yaliyokatazwa. Lakini kwa sababu unamwamini Eva sana, kwa sababu unayaamini mawazo yako sana, umesema nimesoma mimi, ninajua biashara, nimesoma, ninajua mazingira, hakuna kitakachoweza kunidanganya. Ukaweka hela zako zote kwa sababu uliamini mawazo yako yako sahihi, uliwaamini wataalamu wako sahihi. Njia ilionekana ni njema, mwisho unakuja kujuta. Kabla hatujafika mwisho, Mungu ameleta ufunuo huu ili tuweze kuziharibu hizo njia. Kabla hatujafikia kwenye mauti, kabla hatujafikia kwenye uharibifu, Mungu ametufungua macho na kujua nyoka amekaa wapi na nyoka anapigwaje. I'm telling you, Adam angejua ni Eva amemsikiliza nyoka, asingemsikiliza Eva. Adam angejua ili tunda limetoka katika ule mti, asingekula. Lakini alimwamini Eva kwa kiwango kikubwa, akashindwa kuuliza, akashindwa kuomba, akashindwa kumsikia Mungu, akashindwa kumuuliza Mungu kabla hajala. Wengi tumeingizwa kwenye mtego kwa sababu ya watu wetu tunaowaamini wa karibu sana. Wengi tumeingizwa kwenye mtego kwa sababu kuna mchungaji tunamwamini sana. Wengi tumeingizwa kwenye mtego kwa sababu tuna kanisa tunaliamini sana. Biblia inasema zijaribuni kila roho, kama hizi zimetoka kwa Mungu au hazijatoka. Manake hata mimi mnatakiwa mnijaribu. Mtumishi anayejidefend, nijaribuni, hii roho ni ya Mungu au sio ya Mungu? Wengi tulifanya makosa tukatoa kila kitu kwa sababu tuliambiwa tutoe kila kitu. Ulijaribu ukaisikia hiyo ni sauti ya Mungu au ni ya Eva ambayo nyuma yake kuna nyoka? Na wengi tumestaki kusogea, sio kwa sababu hatujaisikia sauti ya Mungu, sio kwa sababu hakuna sauti ya Mungu, ila kwa sababu tulikubali kusikiliza sauti ya Eva. Eva anaweza kawa mume wako, Eva anaweza kawa mke wako, Eva anaweza kawa rafiki yako, Eva anaweza kawa mtumishi wa Mungu yoyote. Ili mradi tu nyuma yake kuna nyoka anaye operate, huyo ni Eva. Sasa hatutadili na Eva, tutadili na spirit nyuma ya Eva. Ukipambana na Eva bado unamhitaji. Ndio maana Mungu alipowatoa kwenye Eden, bado Adam alimhitaji Eva. Si ndio? Eva ndio akaleta watoto. Eva akaleta uzao. Eva wakatoka watu. Kwa hiyo bado tunawahitaji Eva, lakini tupambane na hiyo roho nyuma ya Eva. Bado mawazo yetu tunayahitaji, lakini tupambane na roho ambayo inaongoza mawazo yetu. Bado ideas tunazipenda, si ndio? Ila tupambane na kila nyoka nyuma ya idea zetu. Bado marafiki tunawapenda, tupambane na kila roho nyuma ya marafiki zetu. Kuna muda inatakiwa umjue shetani. Hata kama atakuja kwa njia amevaa kama kondoo, hata akija na maneno mazuri unajua huyu ni shetani. Huyu ni shetani anataka kuniondolea focus yangu. Kuna idea zingine zinaletwa kwako. Ukiangalia tu hata kama inakuonyesha unapata bilioni, unasema nimewajua, mnataka kumaliza hela zangu.
Na mmejua nimestaafu, nimepata kinua mgongo, mnataka kuzimaliza. Kuna mtu anakuja, dada yangu ni mkaka, anakwambia nimeoteshwa, tumevaa suti nyeusi, we shela jeupe, umevaa kinani kicrown na kuvesha pete, we ni mke wangu. Namwambia asante kaka. Ukiondoka naambia nyoka, nimekugundua. Lakini hapo dada umekaa miaka 6 7 unamuomba Mungu, afu kaka katokea kwa namna hiyo, anasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hatutaogopa kumkataza Eva hata kama ni mke wetu, hata kama ni mume wetu. Tutamkemea Eva kwa sababu tunajua tukimkemea Eva tumemkemea nyoka aliyopo ndani ya Eva. Fikiria salamu ya Mariam wiki iliyopita tulisema alimsalimia Elizabeth, kitoto kikafanya nini? Kikaruka tumboni. Maanake kuna watu tukiruhusu sauti zao ziingie kwenye masikio yetu, kuna mtoto anakufa tumboni. Kuna watu tuliporuhusu masikio yetu kusikiliza wanachotuambia, kila kitu kilikufa. Kuna watu tulipowaruhusu waingie kwenye cycle yetu ya maisha yetu, walipoingia kila kitu kilikufa. Kuna biashara ambazo tulipoziruhusu kuanza kufanya hizo biashara, waliua mpaka mitaji yetu. Kuna kitu tulikiruhusu kikaingia, kikaribu, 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 kikaribu. Na sio tu, kiliharibu mpaka afya zetu. Kwa sababu kinachotafutwa ni mauti. Na kabla mauti haijatokea, uharibifu unaanza kutokea. Nakwambia, mauti ni kitu cha mwisho. Kabla mauti haijafika, uharibifu unaanzaga. Utashangaa ulikuwa una biashara 6, inaanza kufa ya kwanza, ya pili. Kabla haijafika kufa ya tatu, kimbia mtafute Bwana. Kuna watu ambao tuko hapa sasa hivi ni biashara 3 imekufa. Sasa kabla haijafika ya kwanza tunastopisha. Kuna leo kuna watu ambao akiangalia mtaji wake kila siku unashuka. Kuna taa inamuonyesha siwezi kumaliza huu mwaka kama hali ikiendelea hivi ya biashara yangu. Ni mauti inakutafuta. Ashukuriwe Mungu uko mahali hapa, kwa sababu tunakwenda kushughulika na hao nyoka nyuma ya kila kitu. Kuna watu ukiangalia afya zao, imetoka kisukari imeingia BP, inatoka BP inaingia miguu, inatoka miguu inaingia hiki. Kinachotafutwa sio afya yako, uchumi wako uweze kumalizika wote. Uchumi ukimalizika wote, huna hela ya kwenda hospitali, mauti inafuata. Sasa sisi hatupambani na jinsi shetani anavyotaka tupambane. Sisi tutamtafuta nyoka tumgonge kichwa. Tukimgonga kichwa shetani, utashangaa haumwi miguu, haumwi pressure, haumwi kisukari, uchumi unasogea. I'm telling you. Shetani ni mjanja jamani. Anajua wewe unanena kwa lugha, umejaa, yani hawezi kukuvaa. Anachokifanya, kuna mtu kwenu kijijini mdogo wako haishi matukio. Kama hajaumwa amekamatwa. Kabla hajakamatwa sio amefanya nini? Akitoka kwa mdogo wako anahamia kwa wazazi. Chochote unachokipata wewe kinakwenda. Chochote unachokipata kinakwenda. Au wengine ni wanasaidia, anamaliza kumsaidia mtoto wa mdogo wake, kuna mtoto wa jirani naye anampigia simu. Kuna mtoto wa nani anampigia simu. Sio vibaya kuwasaidia watu, lakini tuzijaribu. Hizi ni sauti za Mungu ama ni shetani anataka kunifilisi? Kuna muda unafika unasema bas, enough is enough, siwezi jamani, asanteni. Sawa. Lakini hii sauti ni ya Mungu kweli nisaidie ama ni mauti inatafutwa? Ukijiangalia hakuna mtu ambaye hakuna nyoka kwenye maisha yake. Kila mtu ana nyoka ambaye anazunguka kwenye maisha yake, na huyo nyoka hayuko live, amejificha kwenye kitu fulani, amejificha na tafuna. Kuna watu ni ndoa, ukija hapo ndo unasikia amani, unatamani ukae mpaka asubuhi. Ukirudi ndani, huo moto unaowaka humo ndani, unatamani asubuhi ifike mapema. Na Mungu alisema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Si tupambane na huyo nyoka ndani ili ile amani iweze kurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Naomba praise team.
To worship, tumwabudu Mungu, alafu tumruhusu Mungu aweze kupita katikati yetu. Kwa hizi dakika chache ambazo tumebakia nazo, chache sana, nitakuongoza kwenye maombi, alafu nitamruhusu Roho Mtakatifu popote nyoka alipokaa, popote nyoka alipokaa, popote majoka yalipojificha ndani yako, jioni ya leo ndo mwisho wa hayo majoka. Uzuri wa Roho Mtakatifu ni moyo wako tu, ukirufungua ukaruhusu, anaingia anafanya kazi. Na kwa sababu tumemkabidhi mahali hapa, hii ni madhabahu yake. I'm telling you, kuna malaika wako madhabahuni wanasubiri tuwape nafasi waweze kuja na kutuhudumia. Nifuatishe hii sala. Nasema toka ndani, kwa sababu unajua ni sehemu gani ambapo umejaribu kutoka, umejaribu kufanya, lakini unaona kila siku kuna sehemu unakwenda. Sema katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa ufunuo wako. Na jioni ya leo nimefahamu na kujua kuna mahali sauti ya Ibilisi niliruhusu bila kujua na ikapata nafasi ndani ya maisha yangu, na ikapata nafasi ya kuharibu lile kusudi lako na kuharibu kile ulichokiweka. Kwa siku ya leo, kwa siku ya leo, kila uharibifu uliotokana na mawazo, kila uharibifu uliotokana na mazingira, kila uharibifu uliotokana na ushauri, kila uharibifu uliotokana na ideas, kila uharibifu uliotokana na masikio yangu kusikiliza sauti zingine ambazo sio za kwako, jioni ya leo nimetambua na nimefahamu kwamba shetani ametumia ndugu zangu, marafiki zangu, watu wangu wa karibu, mazingira yangu kuharibu lile kusudi la Mungu. Jioni ya leo, kwa jina lako, kwa jina lako, ninazuia kila uharibifu unaoendelea kwenye maisha yangu. Wewe nyoka, wewe nyoka, wewe nyoka uliyekaa nyuma ya uchumi wangu, wewe nyoka uliyekaa nyuma ya afya yangu, wewe nyoka uliyekaa nyuma ya mahusiano yangu, wewe nyoka uliyekaa nyuma ya biashara yangu, wewe joka uliyekuja kwa kutumia watu wangu wa karibu, wewe joka uliyekuja kwa kutumia mazingira yangu, wewe joka uliyekuja kwa sauti kama ya malaika, lakini nyuma ni wewe umekaa. Jioni ya leo, jioni ya leo, lile jina la Yesu, lile jina la Yesu, ile hasira kiungu iingie ndani yangu, na kila nyoka popote alipokaa, popote alipokaa, popote alipokaa, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako. Hautaweza kunisumbua tena, hautaweza kuharibu tena, hautaweza kunisababishia hasara. Nakupa dakika 3, msii Bwana kwenye lile eneo ambalo nataka jioni leo kutembelea. Baba, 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 ninakuja mbele zako, Ninakuja mbele zako, ninaleta watoto wako, ninaleta watoto wako, ninaleta watoto wako. Yes, ninaleta watoto wako, kila mmoja, kila mmoja kwa eneo lake, kila mmoja kwa eneo lake. Unafahamu yale ambao wanakuomba, unafahamu yale mahitaji yao, unafahamu ule ufalme ulioweka ndani yao. Lakini yule nyoka amejibadilisha, amekuwa kama Eva. Yule nyoka amejibadilisha, amekuwa kama marafiki zao. Yule nyoka amejibadilisha, amekuwa kama sauti ya malaika. Lakini ndani yao wanafanya uharibifu, ndani yao wanafanya vitu visiende, ndani yao wanafanya vitu visimame, ndani yao wameharibu. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, enough is enough. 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 Roho Mtakatifu, nitakapokuruhusu, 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 kila nyoka aliyekaa nyuma yao, kila nyoka aliyejificha, kila nyoka aliyesababisha uharibifu, kila nyoka aliyesababisha vitu visiende, kila nyoka aliyesababisha mambo yasisogee, kila nyoka aliyekaa nyuma ya hiyo ndoa, aliyekaa nyuma ya hiyo biashara, nyoka yoyote, utukufu wako hauchangamani, utukufu wako hauchangamani, utukufu wako hauchangamani, utukufu wako hauchangamani na huzuni, utukufu wako hauchangamani na huzuni, utukufu wako hauchangamani na huzuni. Palipo na huzuni hayuko Roho wa Mungu. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa, ninakualika mahali hapa, ninakualika mahali hapa, ninakualika mahali hapa. Chochote, chochote, chochote kwenye hekalu lako. Yes, juu ya hekalu lako, juu ya hekalu lako, nyoka alipokaa, nyoka alipokaa, nyoka alipokaa, nyoka alipokaa. Yes. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa, pita kama moto, pita kama moto, pita kama moto, pita kama moto. Wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, wewe joka, uo moto, uo moto, uo moto, uo moto, uo moto, uo moto. Yes, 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 yes. Wewe joka, wewe joka unayeharibu huo uchumi, wewe joka unayeharibu huo uchumi, wewe joka unayeharibu huo uchumi. Kila unachokipata kinaharibiwa, kila unachokipata kinaondoka, kinaharibiwa. Nyuma ni wewe joka umekaa. Wewe joka ndio unaleta magonjwa kwenye hiyo familia ili hizo fedha ziweze kutafunwa. Wewe joka unaruhusu wapate fedha ila hizo fedha zikai. Wewe joka, wewe joka, wewe, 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 wewe joka. Yes, wewe unayeruhusu, yes, hiyo kazi apate, lakini hiyo fedha isikae. Yes, umeharibu huo uchumi wake. Ni wewe joka, ni hilo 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 joka. Linaloharibu huo uchumi, linaloharibu uchumi, linaloharibu uchumi, linaloharibu uchumi, linaloharibu uchumi. Ni hilo joka, ni hilo joka, ni hilo joka. Yes. Mikono yake, chochote anachokipata kwenye hiyo mikono, chochote anachokipata, chochote anachokivuna, chochote anachokivuna, chochote anachokivuna unaharibu. Chochote anachokivuna unaharibu. Baraka zinatakiwa zipite kwenye hiyo mikono, ila umeleta laana kwenye hiyo mikono. Umeleta laana kwenye hiyo mikono. Huo moto, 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 huo moto. Yes.
Hamuwezi kuzuia, hamuwezi kumtumia tena, hamuwezi kumtumia tena. Bado niko kwenye uchumi, nasikia bado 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 uchumi wa watu unaliwa, uchumi wa watu unaliwa. Wanapata mafanikio lakini sio ya Mungu. Shetani amewapa wapate kidogo ili wajisahau, wasahau kusudi la Mungu. Wewe unayempa fedha lakini mwisho umeandaa mauti. Wewe unayempa fedha lakini mwisho umeandaa mauti. Wewe unayempa fedha lakini mwisho umeandaa mauti. Wewe joka unayekula huo uchumi, wewe joka unayekula huo uchumi. Haya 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 haya, hiyo hasira kiungu, hiyo hasira kiungu, hiyo hasira kiungu iwake, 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 iwake. Hakuna aliyeingia humu ndani ataondoka. Yes. Hakuna atakayeingia humu ndani ataondoka na hilo joka. Yes. Wewe joka uliyekaa kwenye magonjwa, wewe joka uliyekaa kwenye magonjwa, unampa pressure, unampa pressure. Wewe majoka ya kurithi, wewe magonjwa ya kurithi, yale magonjwa ya kurithi, yale magonjwa, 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 magonjwa. Wewe, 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 wewe. Magonjwa, magonjwa, magonjwa. Yale magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi kizazi mpaka kizazi. Ni magonjwa, ni magonjwa, ni magonjwa, magonjwa ya kurithi. Yes, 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 yes. Hamwezi kukaa. Wewe joka, bado niko na wewe joka. Unampa hilo tunda, anakula. Unampa hilo tunda, anaona anafanikiwa, lakini ni wewe nyuma yake. Wewe joka, wewe joka, wewe joka kwenye hilo tumbo, joka kwenye hilo tumbo. Wewe ulijiviringisha kwenye hilo tumbo, wewe ulijiviringisha kwenye hilo tumbo, wewe uliyeweka makazi kwenye hilo tumbo, wewe uliweka makazi kwenye hilo tumbo, wewe uliweka makazi kwenye hilo tumbo, wewe uliweka makazi kwenye hilo tumbo. Haya, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto. Popote ulipokaa kwenye hilo tumbo, popote ulipokaa kwenye hilo tumbo. Yes, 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 yes. Nazungumza na wewe, nazungumza na wewe, nazungumza na wewe. Wewe ambaye unaletea watu ambao sio sahihi. Wewe ambaye unaletea watu ambao sio sahihi kwenye maisha yao. Wewe unayeleta marafiki ambao sio sahihi. Wewe ambaye unaleta waume ambao sio sahihi. Wewe ambaye unaleta wake ambao sio sahihi. Nia ni kuharibu ile kusudi. Umeleta hiyo sauti ndani yake. Nazungumza na wote, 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 wote ambao umeleta watu sio sahihi kwenye maisha yao. Wote, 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 wote. Kila ambaye umeharibu mahusiano yake, huyo binti unasema ni wa kwangu, unasema siwezi kumwachia, unasema huyu nimemuoa, unasema nimemvesha pete kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna mtu atakayemuona, hakuna mtu atakayemuona. Hata kama yuko ndani ya ndoa, umeharibu hiyo ndoa. Ni wewe nyuma yake, ni wewe nyuma yake, ni wewe nyuma yake, ni wewe nyuma yake, ni wewe nyuma yake. Huo moto, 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 kwa jina la Yesu. Wale ambao utayari wao umeukunja, utayari wao umeuficha, hizo nyayo umezizuia, hiyo miguu yake umeizuia asiweze kupiga hatua, asiweze kusogea kwenye chochote anachokifanya. Umezuia utayari wake, umezuia utayari wake, umezuia utayari wake. Wewe delaying spirit, wewe delaying spirit, Wewe delaying spirit, wewe delaying spirit, wewe ulishika hiyo nyayo yake, wewe ulishika hivyo vifundo vya miguu yake katika ulimwengu wa roho, anashindwa kusogea, anashindwa kusogea, anashindwa kusogea, anashindwa kusogea. Haya, huo moto, huo moto ukate hivyo vifundo, huo moto ukate hivyo vifundo, huo moto ukate hivyo vifundo, huo moto uharibu hivyo vifundo, huo moto huo tayari, huo tayari, huo tayari, huo tayari, huo tayari, huo tayari, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo ninafunga kila poto la sauti ambazo hazitokani na Mungu. Na kuanzia leo, na kuanzia leo ninafungulia sauti zitakazotokana na Mungu, sauti zitakazotoka kwa Baba. Nitatimiza sawasawa na mapenzi yake, nitafanya sawasawa na mapenzi yake, nitasogea kwa kiwango kikubwa, nitaketishwa na wakuu, nitasogea sana kwa sababu nimesikia sauti yake, kwa sababu nimeijua sauti yake, kwa jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi.